بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri, tuko katika Suratul Baqara tukiwa kikao chetu cha 8 kwenye Ramadhani hii ya mwaka 1000 au 2024. Bado tungaliki kwenye kauli za Allah tabaraka wa taala akitusimulia habari za kutukumbusha kwamba yeye alituumba na ametuneemesha mambo mengi sana. Kwa hiyo ni juu letu kumpwekesha yeye peke yake katika kumwabudu. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu mwabuduni mola wenu. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu mwabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye kakuumbeni, walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, na waliokuwa kabla yenu huenda mkifanya hivyo mtakuwa cha Mungu. Kisha kwa kumwabudu akafanya tukumbusha, alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, yeye Allah amekujalieni ardhi kwenu ni kitanda, wasamaa binaa, na akajalia mbingu ni jengo, yaani saqf, mabati, ezeko. Wa anzala minas samai maa, na akashusha kutoka mawinguni maji. Hiyo yote ni neema kwetu. Fa akhraja bihi min athamarati rizqan lakum, akawa amekutoleeni kwa maji hayo matunda riziki kwenu. Kwa kama Allah alifanya hivyo, fala taj'alu lillahi andada, msimjalii Allah mwenza mwenzake, wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa kwamba mko na shaka yale ambayo tumemshushia mja wetu, fa'tu bisuratin min mithli, leteni sura mfano wa hii Qur'an, wad'u shuhadaakum min dunillah, na waiteni mashahidi wenu kinyume na Allah watakaoshuhudia kwamba hiyo sura kweli iko kama Qur'an. In kuntum sadiqin, ikiwa mko wa kweli. Fa in lam tafalu walan tafalu, kama mkufanya wala msisubutu kujaribu kufanya, hamtoweza kuleta sura kama Qur'an. Fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara, ogopeni sasa moto. Mshakuwa na uhakika mwa Qur'an ni maneno Allah alimshushia mtume wake. Kwa hiyo ni juu lenu muogope moto ambao waquduha an-nas wal hijara, utakongwa au unakongwa na watu, unawashwa moto huyo na watu na mawe. Uiddat lilkafirin, huyo moto umeandaliwa dhidi ya makafiri. Kama kawaida yetu tunaishi na Ibn Kathir rahmatullahi alayhi akituchakachulia hizi aya na akituelekea akituzungumzia kwa urefu na akituambia muradi. Kwa tafsiri yake anasema, akianza kufasiri kabisa aya yenye tumeanzia leo, anasema Eti sharaa tabaraka wa taala fi bayani wahdaniyati uluhiyati biannahu taala huwa almun'imu ala abidihi biikhrajihim min aladami ila alwujudi. Allah tabaraka wa taala, ukichunguza hii aya, enyi watu, ubudu rabbakum, mwabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye alikuumbeni, walladhina min qablikum, na waliokuwa kabla yenu. Hii aya Allah tabaraka wa taala anaanza kutuzungumzisha, kutukumbusha kwamba yeye ni mmoja katika uungu wake, kisha anatukumbusha kwamba yeye ndo ameneemesha waja wake neema kubwa ambayo ameneemesha waja wake kuwaweka na wao kupatikana walikuwa hawapo. Sisi wote hapa tulikuwa tu, Allah ametuleta mmoja mmoja mpaka wewe. Wewe kumbuka, mwanzoni kwenye nyumba yako unajenga wewe, unamleta mke wako, mnakuwa kundi. Hiyo ni neema ya Allah kakuleteni. Hiyo ndio neema ya kwanza kwa kwetu duniani, neema ya kwanza Allah kwetu sisi kutuumba. Wa isbaghihi alayhim an-ni'am aldhahira walbatina, na neema ya kufuatia baada ya hapo kutumiminishia neema zinazoonekana na ambazo hatuzioni. Bi an jaala lahum al-ardha firasha, katika hizo neema akatujalia ardhi kuwa tandiko iliyothibiti, kana kwamba milima iliyojidhatiti. Wasamaa binaa, na akatujalia mbingu asakfu ni kama ezeko, kama gesi kwenye aya nyingine alibainisha wazi akasema, wajaalna samaa saqfan mahfudha, nimekujalieni mbingu ni ezeko limehifadhika, liko imara kabisa, wala usiogope kama litakuangukia. Na huyo ni utukufu wa Allah tabaraka wataala. Sisi tunapotengeneza majumba yetu, muda kadhaa yanataka kuanguka, muda fulani yanaashiria kuanguka, yanapinda huko juu, lakini mbingu kuanzia wakati wa Adam mpaka leo wala hazina hata ishara ya mstari wa kuanguka, wala hatuna uoga kama zitatuangukia. Yote ni neema ya Allah kwetu. Wa hum an ayatiha muridun. Allah antushangaa hayo yote tuneemesha, lakini bado tunapuuzia maneno yake, tunapuuzia maelekezo yake. Wa anzala lahum min as-samai maa, katika neema za Allah tabaraka wa taala kutushushia mbinguni maji. Fa akhraja lahum bihi min anwa'i az-zurur wathimar, kwa hayo maji akatuneemesha matunda tofauti, akatuneemesha vyakula tofauti, riziki kwetu na minyama yetu. Yote ni neema za Allah. Na aya nyingi kwenye Qur'an Allah ametusimulia kutukumbusha vizuri. Aya nyingine katika sura Ghafir Allah anasema Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qarara, Allah ndiye amejalia ardhi kuwa imetulia, wasamaa binaa, na mbingu ezeko au jengo, wasawarakum, akakupigeni picha, fa ahsana suwarakum, akapendezesha picha yenu. Katika binadamu walioumbwaga na sura nzuri ni wanadamu, katika waja, katika viumbe wa Allah waliopewaga sura nzuri sisi. Na ndio maana kwenye Qur'ani akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tumemuumbaga kwenye umbile lizuri. Na sehemu nyingine akasema laqad karramna bani adam, mwanadamu tumemkirimu. Kwa hiyo sisi ni viumbe watukufu mbele ya Allah wala bali hata ulama wanakwambia mwanadamu ni bora kuliko hata malaika wenye wacha Mungu.
Ukiwa mwanadamu mwema mcha Mungu, unafanya ibada za Allah, unapata maelekezo ya Allah, wewe ni bora kuliko malaika. Lakini pia ukiwa mwanadamu muovu, wewe ni mbaya kuliko mnyama. Na hii inaeleweka sana kiakili kabla hata dalili. Unakuwa mzuri kuliko malaika kwa nini? Ukiwa mwema, kwa sababu umekalifishwa, ulipewa matamanio, ukapewa nafsi imetiliwa mitihani mingi. Nafsi zetu wanadamu tumeumbwa na hasira, nafsi zetu zimeumbwa na kupenda dunia, nafsi zetu zimeumbwa na kujipenda, nafsi zetu zimeumbwa na kutaka kumsema mtu vibaya, nafsi zetu zimeumbwa upeke kutaka kuwa na uhuru, nafsi zetu zimeumbwa kuwa na haraka, nafsi zetu zimeumbwa na chuki. Hayo mambo yote ambayo mwanadamu aliumbwa, ambayo Allah anakukataza usiyafanye, ndio zimeumbwa kwazo. Sasa wewe ukipambana ukawa mtu mwema, ukawa mtu mwenye kufanya ibada, ukayaacha hayo yote, wewe ni bora kuliko malaika, kwa sababu malaika hafanyi maasi kweli, lakini yeye hakukuwa mtihani, hana nafsi ya kumtuma kwenye maasi. Na ndio maana malaika walipomuomba Allah awaweke duniani, asiwaweke wao tauana wakafanya maasi. Allah anamwambia aje? Anamwambia inni a'lamu ma la, mimi najua nyinyi. Takuja huko mbele inshallah swali. Ala kulli hal, pia mwanadamu akiwa mbaya akafanya uovu akaacha maagizo ya Allah ni mbaya kuliko mnyama. Kwani kwa sababu mnyama unafanya mabaya kwa sababu huna akili. Wewe uko na akili unafanya mabaya. Kwa hiyo kiakili inaeleweka, yanaeleweka haya. Allah kaendelea akisema wasawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat, akakupigeni picha akaipendezesha na akakuruzukuni vitu vizuri. Dhalikum Allahu rabbukum, huyo ndio Mola wenu. Fatabarakallahu rabbul alamin, alitakasika Mola wenu, Mola wa walimwengu. Sura Ghafir aya 64. Wa madhmunuhu annahu al-khaliq ar-raziq malik ad-dar wa sakiniha wa raziqihi. Hii aya inaonyesha kwamba yeye Allah ndio muumba, mwenye kuruzuku, mwenye kumiliki hii nyumba na wenye kuiishi. Manake sisi Allah ametupangisha wapangaji, kwa hiyo tusitosahau hiyo hali, na ameturuzuku. Fabihadha yastahiqu an yu'bada wahdahu la sharika lahu. Kana kwamba Allah atuambia kwa hayo nimekuneemesheni, mimi ndio nastahili mfanye nini? Walihadha qal, ndio maana Allah akasema fala taj'alu lillahi andada, kama Allah ndivyo alivyo msimjalii andada. Andada maana yake ni andada ni mwenzake ambaye mtamchanga, yani mtamfananisha naye kwenye baadhi ya mambo. Mambo gani? Ndio tuyasikia. An Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud anasema qultu ya Rasul, alimuuliza Mtume, ayu dhambi a'zam, dhambi gani kubwa? Qala an taj'ala lillahi nidda, dhambi kubwa ni kumjalia Allah mwenza, wa huwa khalaqaka, na yeye ndiye alikuumba. Kisha akamuuliza na dhambi nyingine na akamuuliza na dhambi nyingine, hadithi maarufu. Muadh bin Jabal radiyallahu anhu, Mtume alimwambia Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala ibadihi, atadri ma haqqu Allahi ala ibadihi. E Muadh, hivi unajua haki ya Allah kwa waja wake? Yani haki au tuseme wajibu wanadamu lazima wafanye kwa Allah. Ni kitu gani ambacho ni wajibu kwa mwanadamu kumfanyia Allah? An yabuduhu la yushriku bihi shay'a, wamwabudu wasimshirikishe lolote. Na haki ya Allah lazima awafanyie wanadamu, wakifanya hivyo hatua. Kwa hiyo dili ili usiadhibiwe na Allah, kumwabudu peke yake, usishirikishe na lolote. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema swalla sallam, la yaqulanna ahadukum ma shaa Allah wa shaa fulani waliyakul ma shaa Allah thumma shaa fulani, mmoja wenu asisemi Allah akitaka na fulani akitaka. Usiseme Allah akitaka na fulani akitaka. Mathalan, Allah akitaka na baba akitaka tutafaulu au tutaishi vizuri. Allah akitaka na baba akitaka ndio tutakula. Usiseme hivyo. Walakin liyaqul ma shaa Allah thumma shaa fulan. Lakini ukitaka kumweka mtu mwingine mwenye anafanya kitu atakusaidia, sema Allah akitaka kisha fulani. Tofautisha kisha na na, hizi herufi mbili japokuwa zina maana moja, lakini Ibn Kathir anasema Allah anataka kuwakumbusha watu kama nyinyi mfanyaji, ndio maana akatofautisha hizi herufi mbili kwenye Kiswahili, zina maana moja. Amekuja Muhammad na Abubakar, amekuja Muhammad kisha Abubakar, kile kitu kimoja, lakini Allah akatofautisha katika Mtume sasa akatofautisha katika hii hadithi. Ukisema usiseme Allah akitaka na fulani, sema Allah akitaka kisha fulani, kwa sababu hiyo na inamfikia fulani haraka haraka, lakini kisha inamfikia imechelewa. Yuko kaka yake na Aisha wamechangia kunyonya, Allah waridhia wote, anaitwa At-Tufail ibn Sakhbara. Aliwahi kuota ndoto. Katika hiyo ndoto yake akaona kundi la Mayahudi, akaambia Mayahudi, nyinyi ni watu bora, kama hamngekuwa mnasema Uzair ibn Allah, na wenyewe Wayahudi wakampiga kikoni, na nyinyi Waislamu ni bora kama hamngekuwa mnasema kitaka Allah na Muhammad. Akaota kundi la Wanaswara pia, akamwambia nyinyi ni bora kama mngekuwa mwabudu Isa, na wenyewe akamwambia vile vile nyinyi Waislamu ni watu bora kama mngekuwa mnasema kitaka Allah na Muhammad. Alipoamka asubuhi, At-Tufail akawa alihadisia watu ndoto yake hiyo, anasema thumma ataitu an-nabiy, nikamwambia Mtume, faakhbartu, nikamwambia ndoto yangu, faqal hal akhbarta biha ahada, Mtume akamuuliza ulimwambia yeyote? Faqultu na'am, nikamwambia Mtume ndio. Fahamida Allah wa athna alayhi thumma qala, Mtume sasa akafanya pale mimbar, akafanya mukaddima, akaanza kuambia watu, amma ba'du, baada ya hayo, fa inna Tufailan raa ru'yan akhbara biha man akhbara minkum, Tufail ameota ndoto kawakhabarisha baadhi yenu. Wa innakum qultum kalima kana yamnauni kadha wa kadha an anhakum, mlikuwa mnasema neno nimekuwaga nataka kuwakatazeni, lakini kuna jambo lilikuwa linanizuia nisikukatazeni. Fala taqulu ma shaa Allah wa shaa Muhammad. Kuanzia leo msimu nasema kitaka Allah na Muhammad, walakin qulu ma shaa Allah wahdahu, Allah akitaka peke yake, Allah akitaka peke yake. Kwa hiyo ukitaka kusema kitu ambacho mwanadamu atakusaidia, jitahidi sana usisahau ukasema maneno kama hayo. Huwa unasema tu masha Allah, Allah ndio ametaka yawe hivi. Hadithi alipokea Ibn Majah na wengine. Kwa hiyo zipo hadithi kadhaa zinakataza jambo hili, mpaka kuna mtu mwingine alikumwambia Mtume waziwazi, akaambia masha Allah shita, hichi kitu kitakuwepo Allah akitaka na wewe. Mtume akamwambia aja'altani lillahi nidda, umenijalia mimi na Allah mwenza, umenijalia mimi mwenza wa Allah. Qul ma sha Allah wahdahu, sema Allah akitaka peke yake. Ibn Kathir anasema haya maneno ni basit. Kwa nini? Maneno ya kawaida, kwa nini tunakatazwa? Wa kulluhu wa hadha kulluhu siyana wa himaya lijanabi tauhid. Haya ni katika adabu ili tu mtu aleleke kitauhidi na tauhidi ilindwe.
Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum lilfariqaini jami'an min alkuffari walmunafiqin. Ibn Kathir anasema hii aya ni baada ya Allah kutuambia kundi mbili za makafiri na wanafiki, ndio anakumbusha hawa hawana tabia ya kumwabudu Allah peke yake. Wahidu rabbakum, mfanyeni Allah ni mmoja. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, msimjalie Allah mwenza na nyinyi mnajua. La tushriku billahi ghayrahu min al-andadi allati la tanfa'u wala tadur, msimshirikishi Allah peke yake na wenzake ambao hawadhuru au wanufaishi, na nyinyi mnajua hayo yote. Kisha katika hii aya ya Uislamu, kana kwamba Allah anataka kupomoa na kupinga kila kitu ambacho utakiheshimu hata kiwe kidogo vipi, ukikiweka kwenye maqamu Allah. Al-andadu huwa shirk akhfa min dabibi namli, anasema hii andad ni shirki ambayo imefichama kuliko, yani ni ndogo, shirki ndogo kuliko hata sisimizi. Ndio pale penye mtu, yani shirki ndogo ni zile, ni yale maneno ambayo mtu hajali, ana kama ya kawaida, hayo inaweza kumuingiza mtu kwenye shirki. Mfano mtu anasema wallahi wa hayatika ya fulani, kama pia Allah na maisha yako. Hayo ni maneno mazito katika viapo. Sasa mtu anataka hapa akasema wallahi wa rasuli, wallahi wa rasuli wal Kaaba, na pia Allah na mtume, unamchanga Allah na kitu kingine, au useme kama sio mbwa yetu tuliweka kuchunga wangetuiba, ama maneno kama haya. Kama si bata kutikisha tikisa mabawa na nyumba, wezi wangeingia kuiba, waliogopa kabisa kwa macho. Haya ni maneno ya kawaida, maneno madogo madogo, lakini haya inabidi mtu kujilinda nayo. Na katika maneno ambayo yamezagaa mpaka watu wakamsahau Allah, unakutana mtu akiumwa yeye anadhani kama dawa ndio imponyesha, mpaka ishafikia muonekano wa watu wa leo washamsahau Allah sana. Mtu akiwa naumwa, cha kwanza nataka kumwambia umeshakunywa dawa. Naam, haya yote kwa Uislamu ni mambo ambayo tuwe makini sana, yanasababisha tunamsahau Allah tabaraka wa taala kama ndio ametuumba. Kwa hiyo fala taj'alu lillahi andada, msimjalie Allah tabaraka wa taala na mwingine. Kumjalia Allah na mwingine kunaingia katika ile hadithi ndefu ambayo imetajwa kwenye baadhi ya vitabu isemayo, kuna hadithi ndefu ipo kwenye baadhi ya vitabu. Ibn Kathir ameitaja hapa kwa marefu yake na mapana yake.
Na ni hadithi sio kuizungumza kwenye Tanbihu al-Ghafilin na hukumu yake inajikita sana kwenye upande wa akili, kwa kukumbusha watu upande wa akili. Hadithi gani? Anna Allah azza wa jalla amara Yahya ibn Zakaria alayhi salam bi khamsi kalimatin an ya'mala bihin. Allah alimwamuru Yahya ibn Zakaria maneno matano aya Allah alimwamrisha Yahya vitu vitano avifanye na aviwaamrisha wana wa Israeli. Akawa amechelewa, Isa akamshtua akamzingua, umechelewa, mtu amefikisha. Yahya akamwambia usikufikishi kwa sababu Allah akaniadhibu mimi, nitakuwa nimechelewesha amri yake. Akakusanya watu msikitini wakajaa. Fahamida Allah athna alayhi, akatoa mukaddima baada ya mukaddima kwanza, hakika Allah ametuamrisha mambo matano, waamurukum an ta'malu bihin, na mimi nakwambieni mnatumia mambo matano. Jambo la kwanza, an ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a, an ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah msimshirikishe na lolote. Fa inna mathala dhalika mathal rajul ishtara abdan min khalis mali, mtu mwenye anamwabudu Allah anamshirikisha, mfano wake ni mfano wa mtu amemnunua mtumwa kwenye mali yake nzuri kabisa alikuwa anategemea fedha au dhahabu. Yule mtumishi akawa badili ya kumtumikia bosi wake, ameshampa na pesa na biashara, aende kufanya biashara amletee faida, yani anampa mtu mwingine tena adui wa bosi. Fa inna Allaha, hakika Allah tabaraka wataala, yansibu wajhahu liwajhi abdihi ma lam yaltafit. Kwa hiyo huo ndio mfano wa mtu ambaye anamwabudu Allah. Inna Allah khalaqakum wa razaqakum fa'buduhu wa la tushriku bihi shay'an wa amurukum bis-salat. Kwa hiyo Allah tabaraka wataala ni kuumbeni, ni juu lenu mwabudu peke yake, siendi kwa wafumu, siendi kwa wachawi, msitegemee majini. Na nakuamrisheni kitu cha pili, swala. Hakika Allah tabaraka wataala anamtazama mtu ndani ya swala kama hajageuka. Fa idha sallaitum fala taltafitu, mnapojaliwa kusali msigeuki, baki unatazama sehemu ya kusujudu. Wa amurukum bisiyam, kitu cha tatu msaumu. Fa inna mathala dhalika kamathali rajuli maa ghusun min misk fi isab, mtu mwenye kusaumu mfano wake ni mfano wa mtu yuko na chupa la miski kwenye kundi, kulluhum yajidu riha almisk, wote wanapata ile riha ya ile miski, amefungua na harufu inayokuwa mbaya kwenye mdomo wa mwenye kusaumu kwa Allah tabaraka wataala ni nzuri kuliko miski. Kaamisha kitu cha nne, sadaka. Akaambiwa mfano wa sadaka ni mfano wa mtu ambaye maadui walimkamata mateka, wakamfunga, wakamkadimisha mbele ili wakate kichwa chake. Akawaambia, jamani, Naweza nikakupeni jambo lolote mkaniacha? Wakaambia ndio. Akaanza kuwapa katika mali zake ambazo amejaliwa na Allah, ndogo na nyingi, wakamwacha, akamfungua. Na wewe ukiwa unatoa sadaka ndivyo jinsi mwanadamu kwenye hatari, haujui rafiki yako huenda ni motoni, lakini ile sadaka yako ndio inaenda inakuokoa na moto. Kuwa mwingi wa sadaka. Sadaka inavuta hasira ya Allah, sadaka inavuta madhambi yako. Wewe toa tu. Waamurukum bidhikrillahi kathira, na nakuamrisheni mdhukuruni Allah sana, mdhukuru Allah sana. Mfano wa mtu mwenye kumdhukuru Allah sana ni mfano wa mtu maadui wako wanamtafuta kwa haraka kweli, wanamkimbiza, hawezi kuwaacha. Kumekurubia kidogo mkamate wamwadhibu. Akakutana na ngome imejidhatiti na mlango mkubwa usioingilika, iko wazi. Akaingia akafunga mlango, hawakuweza kumfikia. Wa inna al-abda ahsanu ma yakunu min ash-shaytani idha kana fi dhikrillah, mwanadamu kitu nyeti ambacho anaweza akajilinda nacho ni kumtaja Allah tabaraka wataala. Ukiwa mwenye kumshukuru Allah, Allah anakuweka na vishawishi vya shaitani mbali. Allah anakuweka na vishawishi vya shaitani mbali. Kwa hiyo hii hadithi ni hadithi jalila, inaonyesha uzuri wa mambo haya matano ambayo Yahya aliwakumbusha wana wa Israeli na Isa amekuwa yupo hapo amehudhuria. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahadithia hii hadithi, naye akafanya ujiza, na mimi nakuamrisheni matano umati wangu, aljamaa, umoja, samu, mnajitahidi kuwa wasikivu, ukiamrishwa sikia, hasa akiwa ni kiongozi wako alikwambia jambo unaliweza, lakini hulitaki, msikie. Wataa, na kumtii, walhijra, na kuhama. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema eti mwenye kuhama sio alihama kwenye kijiji na kwenye kijiji kingine, lakini mwenye kuhama ni yule alihama haswa. Waljihadu fi sabilillah, na kupigana jihadi kwa njia ya Allah. Fa innahu man kharaja min aljamaati qaida shibr faqad khalaa ribqata alislam min, atakayejitoa kwenye jamaa, kwenye umoja, hata sawa na kiburi, basi ajue kwamba amejitoa katika Uislamu, amevua Uislamu wa shingo lake. Ala illa an yuraja, isipokuwa labda ukijirejea, na atakayeita na kuomba dua za ujingani, huyo atakuwa miongoni mwa watu kupiga magoti jahannam. Kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata huyo mtu akiswaumu akisali, lakini mtu iko na dua za ujingani. Dua za ujingani ni dua za shirki. Unaomba madadi ya Jailani, unaomba dua kinyume na Allah tabaraka wa taala. Haya yote ni mambo ambayo hata usali yanaweza kuingiza motoni, hata usali yanaweza kuingiza motoni. Kwa hiyo kitu ambacho ni kizito sana na kitu ambacho ni kibaya sana ni watu kujitahidi kujiweka mbali na maasi, ni watu wajitahidi kujiweka mbali na maasi na shiriki. Shiriki kama tulivyosoma aya kwa sura An-Nisa, Allah tabaraka wa taala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah tabaraka wa taala hawezi akamsamehe mtu mwenye kumshirikisha. Hivyo anamshirikisha kutubia, Allah kusamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Allah tabaraka wa taala atamsamehe kinyume na hivyo atakaye amtakaye. Shuaib al-Arnaut anasema hadithun sahih, anasema ni hadithi sahihi. Kwa kifupi, hii hadithi na urefu wake wote inaonyesha uhatari Watu kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuleta hii hadithi Ibn Kathir akasema hadha hadithun hasan washahidu minhu fi hadhihi alaya, hii hadithi ni nzuri. Tunachokusudia katika hii hadithi ndefu ni pale penye Allah amesema, Mtume amesema wa inna Allah khalaqakum wa razaqakum fa'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, Allah ndiye alikuumbeni msimshirikishe na chochote. Wa hadhihi aya dala ala tauhidihi ta'ala bil ibada wahdahu la sharika lahu. Hii aya inaonyesha kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake, tusimshirikishe. Kwa hiyo jitahidi sana katika maisha duniani yako, ujue ibada ni nini, ujue ibada ni zipi, usithubutu hata siku moja kufanya shirki. Mwanadamu ni mkosefu, kullu bani adam khata, chama cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwanadamu ni mkosefu, lakini ukosee hapana kwenye shirki, usiterezi ukafanya shirki. Na Allah ashasema mtu akifa na madhambi mengine akamsamehe mwenye kumtaka, mwenye anataka, lakini ukifanya shirki ukafa bila kutubia, Allah akusamehe. Kisha kwenye aya 23 Allah akasema in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, ikiwa mko na shaka na haya tumemshushia mja wetu, basi leteni mfano wake. Wad'u shuhadaakum min dunillah, waiteni mashahidi wenu kinyume na Allah, in kuntum sadiqin, ikiwa mko wa kweli. Fa in lam taf'alu wa lam taf'alu, kama mwezi kufanya na kama hamtafanya na mwezi kufanya, fattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijara. Ibn Kathir anasema thumma shar'a ta'ala fi taqrib an-nubuwwa ba'da an qarrara annahu la ilaha illa Allah. Katika hizi aya Allah anafikiri kuwakumbusha watu utume wa mtume wake baada ya yeye kuhakikisha kwamba hapana mola isipokuwa yeye. Faqala mukhatiban lilkafirin, iko nazungumzia zile kundi tuzimaliza zile, anawaambia makafiri ambao walikuwa wanamkataa mtume sallallahu alaihi wasallam, mkiwa mko na shaka ya haya tumemshushia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leteni sura mfano wa sura ya Qur'an ikiwa mko wa kweli, leteni rad. Yani manake unajua nakwambiaga unapompiga mtu rad ya kielimu akashindwa kuirejesha, inakuwa mara nyingi ni dalili ya kwamba hayuko kwenye haki. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kuwa rad makafiri washirikina, ijibieni kwa maneno ya ufasaha kama yenyewe. Kuna wakati mtu anaweza kaacha kumradi mtu kutokana labda ni mtoto, labda unaona yuko chini yako kiumri, labda unaona kama anatafuta jina ajulikani, kimradi ndio atafuta mtu na nini nani tena nini nani sheikh anamsema anafika ajulikania hapo. Ukiona hivyo unaweza kaacha kumradi, lakini ikiwa kuna nafasi yenyewe ya kuradi ukashindwa kuradi, basi umeshindwa, kwa sababu kuna wakati unamnyima mtu nafasi ya kuradi, yaani unamnyima mtu nafasi ya kujibizana, yaani unamjibu mtu kwa elimu mpaka hana nafasi ya kuchomokea, hana nafasi ya kuchomokea. Ndio Qur'an imewaradi washirikina wakafiri wanakosa nafasi ya kuchomokea. Ndio hii aya Allah akasema fa'ariduhu bimithli ma jaa bihi, mkikatai Qur'an au mkimkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pingeni kwa dalili kama yenyewe. Wasta'inu ala dhalika biman shi'tum min dunillah, tafuteni watu wote, viumbe wote takusaidieni kinyume na Allah. Fa innakum la tastati'una dhalika, Allah anasema hamtoweza, hamtoweza. Kisha anasema wad'u shuhada awanakum, awanakum yani qauman akharin yusaidunakum ala dhalik, watafuteni watu wengine ambao labda nyinyi mkiona kama hamtoweza, mtafuteni mtu wengine kusaidieni. Na katika maneno mengine Istainu bialihatikum fi dhalika yamuddunakum wa yansurunakum, tafuteni basi waungu zenu wakusaidieni katika hilo jambo. Hii aya au aya zinafanana na hizi za Allah kuwaomba makafiri walete mfano Qur'an ziko nyingi sana. Kila fasi Allah anasema waambie na wenyewe radi. Kwa Sura Al-Qasas, qul fa'tu bikitabin min 'indi Allahi huwa ahda minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin, waambie walete kitabu kutoka kwa Allah kinaongoza zaidi kuliko hiki. Ndio kweli. Katika sura Subhana, sura Subhana sura gani? Sura Isra, sura Bani Israil. Sikia kisi Allah alivyowaambia washirikina, tena hii ni ya Maka, afadhali basi hii ya Madina. Allah yuko anawaambia Waarabu wa Madina sio fasaha kama wa Quraish. Allah yuko anawaambia wakuya kuya Wayahudi ndio hawajui kabisa. Si unajua kama wamekimbia kutoka huko wakaja mpaka Madina. Afadhali hii ya Madina. Ndio maana Allah akatumia maneno mepesi, lakini sikiliza kwenye sura tu Bani Israili iliyoteremkia Maka kwa Quraish. Allah anawaambia hivi, kul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, wakusanyike majini na wanadamu walete mfano hii Qur'an, hawawezi kuileta hata wasaidiane. Kwa nini? Kwa sababu pale Maka ulikuwa mtu ukiwa mshairi kuna heshima kubwa, na kabla hata ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mashairi yalikuwa yalipiga fora, ikawa kila mwaka kuna misabaka ya mashairi. Mtu mwenye ataleta shairi lake lizuri la balagha na ufasaha anapewa zawadi. Pakawa mashairi mengine yalipiga fora mazito, walikuwa wanatundika kwenye Kaaba. Kila shairi la maajabu linatundika kwenye Kaaba ili linastahili kubakia milele. Sasa Allah akawaambia, pamoja na nyinyi kukusanyika kwenu mashairi, leteni sawa sawa Qur'an. Na kuna watu ambao pale Maka walikuwa wanajisaidia kwa majini kwenye mashairi. Jini amsaidia nampa mashairi, anachukua zawadi ya mwaka wakuhani walikuwa pale Maka. Sasa anawaambia sasa, yeye ya zamani sasa waiteni hao majini, wale majini ambao wanasaidia mashairi, waiteni sasa, muikae kabisa kikao na kuruhusu, na nitakupeni uwezo wa kuona na majini, mlete mfano wa Qur'an. Allah anasema fa in lam taf'al walan taf'al. Lam katika lugha ya Kiarabu ni kukataa, lakini lan ni kukataa milele. Mwarabu akamwambia la afahamu, sintafanya kaza nini kaza nini, anza akarejea nafsi, lakini kwamba lan afal jende hakwambii kitu, hata kufanyia khidma yako. Kwa hiyo Allah ndio akamwambia hivyo. Hata tizama Sura al-Baqara aliwaomba sura ngapi? Fa'tu bi surati mithli, leteni sura mfano wake. Hao ni watu wa Madina, hawezi tuti wajui Kiarabu vizuri, lakini watu wa Maka aliwaambia sura ngapi? Sikilizeni vizuri haya, kusanyikeni majini na watu ili mlete mfano hii Qur'an, hamtoweza kuileta. Sura ngapi? Umesikia tatu? Mimi nasema sura ngapi? Narudia tena. Acha basi niongeze na aya zingine ndio mtanielewa vizuri. Sura ya watu wa Madina, Allah anambia fa'tu bi suratin min mithli, leteni sura mfano wake. Sura ngapi hizo? Sura moja.
Walete mfano inna a'taina. Si aya tatu. Haya, watu wa Madina, Wayahudi kwa wanafiki wao, kusanyikeni mlete inna a'taina. Maanake Allah amewateketisha madharau. Lakini watu wa Maka, basi tuache kwanza ya sura Isra, tuwete nyingine mtaelewa sura Hud. Kwa sura Hud Allah aliwaambia watu wa Maka, sura Hud ya Maka, am yaquluna iftara, mbona mnapenda kumsema Muhammad kama amezusha, amezua? Qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat, basi na nyinyi leteni sura 10 mfano wake zilizozushwa. Anaambia sura ngapi? Anaambia sura 10 watu wa Maka, akwambia sura moja. Aya, tuelewe sasa kwenye sura, huenda hivi mtaelewa hii aya sura Al-Isra. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn, sema wakusanyike majini na watu, ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran, walete mfano wa hii Quran, hawataweza kuleta. Sura ngapi? Zote, leteni zote. Kwa hiyo ikiwa kama watashinda sura moja, wataweza kuleta 10 zote? Sasa si ndio problem. Kwa hiyo wakashindwa wote. Ibn Kathir anasema kullu wa kullu hadhihi al-ayatu makkiya, hizi zote ni za Maka, kinyume na ile ya Madina. Thumma tahaddahum bidhalika aidan fi Madina wa in kuntum fi raibi, ndio akafika na pinga nao tena walipofika Madina. Allah akasema hawawezi, la yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake tena. Hizi aya Allah amezitumia mara nyingi sana, kisha akamwambia hamtoweza, acheni hiyo, hamtoweza. Ila hii yote ya Uislamu inaonyesha dalili wazi wazi kama Qur'an ni maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Na ndio maana Qur'an kama Ibn Kathir anavyosema eti waman tadabbara al-Qur'an wajada fihi min wujuhi al-i'jaz, mtu mwenye atazingatia Qur'an atapata ufasaha wa hali ya juu. Ufasaha unaonyesha kabisa kama haya maneno haiwezekani akawa maneno ya mwanadamu, bali anasema hata ulama wanapoisoma Qur'an kwa kuikariri kariri, anasema hivyo maneno eti fa innahu in ta'ammalta akhbarahu wajadtaha fi ghayati alhalawa. Wallahi Qur'ani ukiifuatilia ukaizingatia utapata utamu kabisa, sawa kanat mabsuta au wajiza, iwe ni zile sura ndefu au hata ziwe ni fupi. Wasawa takarrarta am la, wasawa takarrarat am la, ukitaka uirudilie usiirudilie. Wa kullama takarrara hala wa ala, kila unavyoisoma Qur'an ndivyo inavyozidi kuwa tamu. La yakhlu an kathrati arrad, haichoshi kwa kuikariri sana. Wala yamallu minhu alulama, hata ulama hawachoki kwayo. Ikizungumzia aya za kuhusu ahadi nzito na adhabu, inatetemesha mioyo na ngozi zinaogopa. Ikizungumzia aya za ahadi nzuri nzuri, nyoyo zinafurahi. Lakini sasa maneno ya mashairi haya, mashairi ya Waarabu hayo ambayo ndio wa fasaha. Ibn Kathir anasifa anasema ukikutana shairi ambalo limepiga fora ni kama vile si ulama walisifu. Hii kaida ni ya maajabu sana. Shairi ambalo lilikuwa linapiga fora, inna a'dhabahu akdhabu, shairi ambalo ndio litamu sana ndio la uongo sana. Na hii ni kweli kwenye maneno ya wanadamu. Ukisikia hadithi inatisha sana, nzuri sana, tamu, ni ya uongo. Ndio mara nyingi. Na mtu mwenye anapata sifa sana katika maneno ya ufasaha anakuwa ameleta uongo, ndio mara nyingi. Anasema unaweza kukutana mashairi mashallah marefu, Lakini ukiachunguza mashairi yalikuwa yakipiga fora pale Warabuni, mara ni mashairi kwa msifu mwanamke, mara ni mashairi wanasifu farasi, mara ni mashairi ya kunasifu pombe. Hayo ndio mashairi yalikuwa yanapiga fora, au yanasifu minyama, kana kwamba wanadamu maneno yameishia sasa. Tazameni hata miziki kwa leo. Miziki sio mfano wa mashairi. Tukisema mashairi, hamjasikia mashairi zamani hamtaelewa, lakini chukue tu mfano wa miziki kwa leo. Mziki ambao unapiga fora au unazunguka, utakutana mziki mbaya, mziki mchafu, mziki unavunja heshima, mziki hauna, uko na ukosefu wa adabu, ndio watu wanaupenda. Lakini ukijifanya huko kwenye mziki kuna maheshima, heshima yako na maadabu yako, wala mziki kwa hao hawakusikii. Watakusikia tu wale watu wenye heshima heshima, wazee wazee kwenye ufichoni labda na umariji wao, lakini waliokuwa wengi ambao ni vijana, wala mziki wako hawausikii. Mziki wa wazee umeshapitwa na wakati. Kwa hiyo ukitaka mziki wako upate kabuli, upate watu, upate wafanaa, leta majanga, ufanye vurugu. Hivyo wote unaweza utina msalaba, muziki wako unapata watu. Lakini Qur'an si vile, maneno ya heshima yanawastahiki wote, wakubwa na wadogo. Ibn Kathir ameendelea kusema ila ghairi dhalika min anwa'i alfasaha walbalagha walhalawa, ni maneno ya fasaha na balagha na utamu ambayo ni maajabu. Tumalizie na hichi kisa cha mzee Al-Mughira, Al-Walid ibn Mughira, tajiri wa kwanza Maka. Huyu anaheshimika sana, Al-Walid ibn Mughira. Babake na nani? Babake na Khalid ibn Walid. Huyu mzee alikuwa anashinda watu wote Maka pesa. Sasa watoto wengi wanaume wasema mimi hakuna mtu anaweza akanichokoza, niko na kidume yenye nguvu kweli, wakitembea nayo hivi wamemzunguka, hakuna mtu anaweza akajongea kwenye anga lake. Huyu mzee siku anataka kuwa hija, Mtume swalla sallam ameshazungumzia dawa, washafanya vurugu na washirikina Maka, wameshapambana, wameshatokea matokeo mengi. Musimu wa hija unakuja, watakuja Waarabu kutoka nchi tofauti, wageni wanakuja na wageni wanapita Maka. Kawaida ilikuwa desturi wa Quraishi, anasimama mmoja anatoa khutba kama kuwakaribisha wageni, na ukiwakaribisha wageni watakuulizeni maswali. Mathalan, walikuwa wanauliza maswali kuhusu nyumba ya Mungu inakosa nini, kuna tatizo gani, kwa sababu wenyewe wanakuja kuizuru. Kana kwamba Wakuraishi walikuwa ni viongozi wa Waarabu ile kipindi. Sasa kuna tukio lipo Maka, Wakuraishi wakajua tutaulizwa, mbona tunasikia hapa kwenu kuna tukio lipya, mtoto miongoni mwenu tunasikia anapingana na nyinyi, tena anawapelekesheni sana. Na Wakuraishi mnajulikana sana Waarabuni kote kwamba nyinyi ni watu mnawaadabishaga watoto zenu kweli wa kuadabisha. Nyinyi ni watu mna msimamo mzuri kuwalea watoto, na mtoto yoyote akipinda tu akapotea njia akateleza ataipata pata. Ilikuwa vipi? Kuna kijana sikia amewatepetesha akawaletea maneno ambayo ni mazito, tena anapinga na nyinyi, anakwambia leteni mfano wake. Tena nyinyi tunawajiona kwa ufasaha ni watu wa kwanza. Tukija kila siku Maka mkono tuletea wafasaha, watu wa fasaha wanatoa hutuba. Sasa tunasikia sasa alikuja kiboko yenu, tuelewesheni, ni kweli huyo kiboko yupo? Mmeshindwa? Wakaweka kikao, ewa hili swali litakuja, jibu ni aje? Tena tusidanganyane jamani, kwa kweli Quraishi wa kweli sana, tena wa wazi. Muhammad ametushindwa, si kweli ametushindwa na maneno yake, hakuna mtu ana mfano wa yenyewe. Sisi wote na mahutuba yetu na uzuri wetu na utamu wetu wa kuzungumza na ufasaha wetu, hakuna anayemshinda Muhammad. Tena mtoto mdogo miongoni mwetu.
Tunawajibu wajibu. Vilema vinaanguka, macho yanatizama chini, mvi zinajaa. Abu Jahali mpungufu akakimbilia moja kwa moja kusema Abu Jahali baba ujinga, na ni haki alitoa baba ujinga. Hebu kujifikiria kwambia mimi namna stress ya nini hangaika. Tutabeba shughuli kwenda basi. Basi tosha. Abu Jahali acha jibu bana. Wanapokuwa na akili mbele macho yako wanaweza kukubalia, lakini pembeni wataona kama wewe hazina. Wale kugeuzia wewe wewe majibu wewe siku ya kujenga majibu sasa. Sasa tutasemaje? Wengine wakasema basi tuseme basi ni mfumo, sababu wafumo wanakuwa wanataka maajabu yanawashinda watu. Wakasema na mfumo ni ngumu kutukubali, na mfumo ni ngumu kwa sababu Muhammad anajulikana miongoni mwetu sisi, tulikuwa ni kijana tunamkubali, tunamheshimu, tuko naye, tunamwekesha amana zetu. Tuseme basi ni mchawi, basi mchawi ndio itakuwa itanogea. Utba, naam, naweza kuwa ni Utba akamwambia hivi, jamani, tumeishi na Muhammad miaka yote, ni mtoto miongoni mwetu, kila siku tunamuita al-Amin, as-Sadiq al-Amin, ni kweli, mwenye mwaminifu, mwenye amana. As-Sadiq al-Amin, mwaminifu ni mu'min, lakini al-Amin mwenye amana, mwenye kujua kuchunga amana. Sasa sisi yote na utu uzima wetu kutamwikisha hilo kwa benki yetu. Leo tuseme kama ni mwendawazimu, mchawi, mfumo. Akaambia jamani, wallahi tizameni vizuri, hawatatukubalia. Alwalid ndio akamwambia, sikiliza sasa, hao ndio mahali shahidi. Akamwambia nikwambieni ukweli, mimi nasema hivi, Muhammad maneno yake yana utamu, akianza tu kuyasema yale maneno unasikia utamu, na akimaliza unasikia yaendelee, asimalize. Sasa Abu Jahal akamwambia Alwalid, ehe, ndio nini sasa maana yake? Sasa wakija Waarabu wakija, tuambie hivi Waarabu, maneno ya Muhammad ni matamu, na akimaliza kusema utamu unaendelea, hataki malizo. Tumwambie hivyo. Walid akamwambia mimi sina cha kusema, ndio ukweli wangu. Najiendea ikaukikaisha mausimu kijana mmoja, Waarabu wamekosa la kufanya. Ndo Abu Alwalid bin Mughira alikuwa mkubwa kwao kiumri, wakawa walimfuata kumwambia sasa, Alwalidi, mausimu imeenea, hamna ujanja isipokuwa lazima utuambie tutasema nini. Khalid bin Walid, watoto zake wale 10 wote walikuwa walimuona baba yao bisa kusema maneno, wanakajua kama baba anasema. Sasa wale wenye walikuwa wanataraji asilimu na wale wenye kuwa cha siku, lakini cha ajabu Alwalid hakusilimu. Na kitu kikubwa kama hicho kilimfanya asisilimu ni kwa sababu alikuwa ashakuwa mtu mkubwa, na ndio alikuwa anawashinda umri wote pale Maka na anawashinda pesa. Sasa akisilimu ile heshima yake itaanguka. Akawa alikataa kusilimu hivyo, akamwambia basi mimi naona cha mtasema tu, basi mseme tu kama ni mchawi, basi ndio iko na ufadhali. Nimesema kama ni mchawi ndio iko na wafadhali kidogo kuliko yengine yote. Basi ndio mausimu ilipokuja, wakawa waliwaambia Waarabu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mchawi, sisi tunakuambieni tu msituulize swali hata wale wa Taif, msituulize swali kuhusu Muhammad. Najua habari zishawafikia, chenye mtajua tu mjue kama ni mchawi. Tena mjitahidi sana asithubutu hata mtu mmoja kumkurubia. Tumkurubia mchawi atakuja kukurubia. Ndio watu wa kumkurubiaga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo hali wakawasikia, lakini kuna wengine walikuwa wanaingia kichoni kichoni, Wanamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasilimu. Wakisilimu, Mtume anawashauri kama sio wa Quraish, anawaambia jamani, jendeni kimya kimya, siku mtasikia nilikuwa nimedhihirika ndio mtakuja, lakini kwa hivi sasa nendeni katika miji yenu, mbaki na imani yenu na mnikubali basi. Siku nitasikia nimekuwa na nguvu, basi njoo. Ndio Allah tabaraka wataala akawa ametumalizia mwisho, akatuambia kama mmeshindwa kuleta sura hata moja, fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara, ogopeni moto ambao ndio itakuwa ni watu na mawe ndio itakuwa ni kuni za moto. Ulama wakatofautiana watu watakuwa ni kuni yake, wakasema kuna wenye wasema yani manake au mawe gani itakuwa ni kuni za moto. Kuna wamesema kwamba ni yale mawe ya walikuwa wakitengeneza wa masanamu na uungu wao, ndio itakuwa ni moto. Lakini kauli sahihi ambayo Ibn Kathir ameiruhusu akatumia pumzi kauli nyingi ni mawe yenye panatoka ndani mkaa. Ni mawe ambayo Allah ameumbaga kwa sababu ya Jahannam tangia mwanzo, aliumbaga hasa kwa sababu ya Jahannam, akaweka duniani. Yanaitwa kwenye Kiarabu ahjarul kibrit, ahjarul kibrit. Hayo ndio mawe ambayo yako duniani tunatumia madogo madogo, lakini ndio mawe yaliandaliwa motoni kwa sababu ya kuwachoma watu motoni. Allah tabaraka wataala atukinge na moto wa Jahannam na atukinge na hizo habari za mawe kama hayo, na tuzidi kuomba Allah tabaraka wataala sana, wala asituingize hata kidogo kwenye moto wa Jahannam. Na je, swali linakuja, hivi kweli ni sura zote wa Quraishi hawawezi kuzileta hata ina tena? Mfano Abu Abdullah Razi, Fakhru Razi, yeye anasema hapana, wanaweza, lakini Ibn Kathir alimkatalia akasema hata inna ataina wal asr hawawezi. Kisha akapata mfano Musailima al-Kadhab, so msikia Musailima al-Kadhab ule alidai utume aliwahi kutana na Amr bin al-As. Amr bin al-As ni katika Quraishi alikuwa ni fasaha sana, ndio yule ambao alimtuma Habasha aende kuwarudisha maswahaba kwa ufasaha wake, akashindwa kuwarudisha. Alikutanaga na huyu Musailima. Musailima akamwambia hivi, Amr, mtume wenu ameshushiwa nini? Akaambia mtume ameshushiwa hicho kisa. Kuna wanasema kama alikuwa kabla ya silimu, lakini kabla ya silimu haieleweki. Kwa kifupi tu kumalizie ni kwamba Amr akamwambia kuna sura ameshushiwa fupi, ni sura ya maajabu sana, imemaliza dunia yote. Wal asr, na hapa kuna asr, innal insana lafi khusr, mwanadamu kwenye hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa walioamini wakafanya vitendo vizuri, watawasau bil haq, wakahusiana haq, watawasau. Hii aya imewagawa duniani watu wote, kila mtu duniani ukimwona kama mjua yuko katika hii sampuli, katika sampuli, na ikawagawa watu wote wa akhira. Imegawa dunia na akhira, ikasema kama duniani wako watu wenye kwenye hasara na watu wako kwenye hasara. Ikasema kama akhira watu ambao duniani wako kwenye hasara wenye motoni, na watu ambao walikuwa kwenye maisha mazuri wataingia peponi. Hii aya ambayo kama hii imesababisha Waarabu kuingia katika Uislamu na tushangaze. Musailima akamwambia, mwewe mnakuwa kushangaza ni Waarabu. So hiyo aya ndio aya za kushangaza ni hata mimi niko na za kwangu. Tena mimi hivyo fupi kabisa. Aha, nisome nazo tusikie na za kwako. Akaanza kusoma. Na yeye kwa sababu aliona al-asr iko inaishia na re mwisho wa al-asr, inna al-insana fi khusr, na akaleta ya wabar, ya wabar. Inma anta udhunan wa sadr wasairuka haqrun faqr. Na akaleta aya zake na zile fupi tu, lakini ukisikia tu maana yake Utaona maajabu. Maana yake hizi aya, ewe panya, ewe panya, wewe ni masikio na kifua na vilivyobaki ni mkia. Amru akamsikiliza akamwambia, wallahi innaka la ta'lam anni a'lam, innaka la ta'lam anni la a'lam annaka takdhib. Wallahi wewe unajua kama mimi najua uko unadanganya. Sasa kuna wakati unamdanganya mtu, wewe mwenyewe unasema hivi nilikuwa namdanganya huyu, lakini najua kama anajua kama nilikuwa namdanganya. Na hiyo inatokana na hali ya mtu. Chakuwa Mungu sana kwa wakati inatokea. Ndio maana anakuambia idha kunta kadhuban fakun kadhuban. Ukiwa muongo unakumbuka. Wewe mtu unampiga mtu kiwani leo, unampiga kiwani, kisha baada ya muda unamleta kile kile kiwani. Na hii ni hali ambayo inatokea kwa watu wenye wako na njaa. Mimi kuna mtu mmoja alimpiga kiwani mwaka fulani, akanambia, bwana Sheikh, mimi kwa nataka takriban 50,000 au 20,000, natoka hapa, niko na tiketi ya kunitoa Bujumbura mpaka Uvira, lakini kuvuka pale Uvira mpaka pale Goma, hiyo ndio sina, ndio nataka sasa uongeze hiyo. Nikampa Sheikh. Baada ya mwaka akaja kunipiga kwa hicho hicho, niko alikufa mtu mwanzo, aliniambia alikufa mtu, na hivi tena anambia alikufa mtu, niko na tiketi ya kutoka Bujumbura mpaka Uvira, kuvuka sasa pale Uvira pale ndio sina silaha. Siku nimepiga wewe kimja tena. Kwa hiyo kuna wakati mtu anamdanganya mtu na wewe unajua kuna mdanganya. Allah atuepushe na uongo na atujalie tupate utamu wa Qur'an na tuiamini na tuifuate, na Allahumma khtim bi salihat amalana, Allah tunakuomba utumalizishe mwisho wetu kwa mzuri. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam.
Ria inaweza
Wa iyyakum.
kuwa ni mfano wa shirki, mfano wa shirki.
Naam.
Ria inaweza kuwa mfano wa shirki.
Ria ni shirki, sio mfano wa shirki, ni shirki lakini ndogo. Ria ni shirki lakini shirki ndogo, haimtoi mtu katika Uislamu, lakini ni mtu kujitahadhari nayo, ndio sio katika Uislamu. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, akhwafu ma akhafu ala ummati ashirku al-asghar, kitu ambacho naogopea umati wangu atakifanya sana shirki ndogo ambayo ni hiyo ria.
Dua kujikinga ria. Dua kujikinga ria.
Dua ya kujikinga ria ipo, tunaomba Allah tabaraka wa taala. Niko nasema katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikumbuki dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujikinga ria, lakini kwa dua mashuhuri ambayo tunaiomba kwenye swala, Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq, Allah taharisha roho zetu na unafiki, wa tahhir a'malana min ar-riya, na utaharishe vitendo vyetu na riya, wa a'yunana min al-khiyana, na macho yetu yasifanye khiana, wa alsinatana min kadhib wal ghiba, na yani ulimi wetu usiseme uongo na kuteta. Naam, kwenye Zoom karibuni.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam.
Barakallahu fikum Sheikh
Wa iyyakum.
kwa darsa. Naam. Shehe, mimi leo nina maswali, nitaomba ushauri kwa kuwa ni kama nimepitia, yani kwa kwenye darsa alafu baadaye au sasa hivi mmekaa hapo kwenye kiti chenu ndo nimekuja kugundua kumbe darsa le nilikuwemo mchana lilikuwa silo shehe, silo. Naam. Wakati nilikuwa kwenye darsa hilo, lilikuwa darsa kuhusu Ramadhani kama kawaida, ikafikia wakati tukapewa muda wa maswali, tukauliza maswali. Naam, nataka niende kwenye maswali.
Hapa kwetu tuko na ndugu yetu kwenye baadhi ya kundi letu la kawaida, sio la dini, naam, la ushirikiano. Huyu kaka yetu anaishi na mwanamke wake sio wa Kiislamu, mashallah, washapata watoto. Ndio ilikuwa swali langu kwenye darsa la mchana. Alafu sisi tukawa tumemshauri muda mrefu kabla hata Rajabu Shabani hajaingia mpaka Ramadhani. Mimi nikasema hapana, hatuwezi kulinyamazia hili swali. Kama huyu tunamuita kama ni rafiki yetu, ndugu yetu, yeye hawezi kutushinda. Kila siku tunasikia madrasa, mtu muovu asitupeleki kwenye uovu, bali sisi we tunajitahidi ndo tumvute. Mimi nikaa nimeongea na miongoni mwa kaka zangu wawili. Basi kaka mmoja kanambia hivi, Daisha alisemaga hivi, ilikuwa ni kuhusu futari. Je, ule dada atakupikia futari? Akawa ametujibia hivi, akawa ametoa hoja kwa jibu la hilo, akasema hivi, futari ni kile kifungua kinywa, kitu cha kwanza kinaingia kinywani ndo futari. Kwa hiyo yeye atajipikia, kama atachemsha ni chai, kama ni ndizi, kama ni tende, chochote kile kinafungua kinywa kwenye futari. Ikawa ni hoja hiyo. Baadaye yule mwanamke atampikia chakula kile cha kawaida cha tunajua cha kila siku. Sawa. Kwenye maongezi tulikuwa tuko watatu, nikasema hivi, mimi japokuwa sijauliza mwalimu wangu Sheikh Abdul Hamidi Hafizullah, lakini naona kama tusendi kufuturu kwake ikiwa atatuarifu. Basi kwenye madarasa, unajua hatuna darasa ile tunachagua eti ili utauliza swali usudi. Kama nimeliuliza hili swali Sheikh, majibu nimepata ndio amenishangaza. Majibu nimepata ndio amenishangaza. Nimeambiwa kuwa ni kweli ile jawabu la yule kaka amesema kuwa kifungua kinywa kweli ile iftari ya kwanza na chakula cha nakula cha yule mwanamke kumpikia hakina tatizo. Ndio ilikuwa swali langu Sheikh. Na kingine ushauri manake nini? Si tumekataa sisi warafiki zake, ikiwa atatualika kwenda kwenye iftari tumesema hatutaenda. Hapo ndo ilikuwa ushauri wangu, kama tuko sahihi, na swali lilikuwa ni hilo la iftari. Sijui kama mmenielewa.
Lakini tatizo ni nini? Tatizo ni Muislamu alimuoa Mkristo au ni Muislamu aliolewa na Mkristo?
Mwanaume ndo Muislamu anaishi na mwanamke alimtolea tu mahari ila hajamuoa.
Aha,
Naam. Na hivi analala chumba cha wageni.
sio tatizo,
Hajamuoa bado.
sio ni Muislamu lakini mwanamke.
Mwanamke sio Muislamu, ni Mkristo. Hajaingia dini, lakini alishatolewa mahari.
Maanake anaishi na hawara kwenye Ramadhani.
Kama kwa msemo huyo.
Ni rafiki yenu nyinyi,
Ndiyo shehe, ni rafiki yetu, ndio maana vinatuuma kwa kweli.
wewe mwanaume au mwanamke?
Huyo mwanaume. Mwanamke si mke mwolewaji, si unajua mke mwolewaji akija anakuwa wifi, anakuwa ndugu hapa Ulaya, tunakuwa tuko ndugu si wote.
Naam.
Lakini rafiki mwanaume ndo rafiki.
Sasa mkimshauri aoe anasemaje?
Aseme inshallah, inshallah, inshallah ataoa. Nani Ramadhani nasikia ya pili. Juu mimi ya kwanza nilienda, nilikuwa Uingereza huko, kwa hiyo sikujua kama waisha kuwa naye ndani. Wote walikuwa wanapendana, haisijua kuwa waisha kuwa pamoja, wanaishi nyumba moja. Ya huu mwaka ndo niko hapa, ndo nimepata hiyo habari.
Na je, nyinyi kama warafiki mkimsusia hilo linaweza likamsaidia akajirejea?
Hilo ndo sasa swali langu sasa na ushauri. Ndo tulikuwa tumesema hivyo tuseni na kwa tushasikilizana tusendi kufuru kwake kwa tatuarifu.
Sawa. Ikiwa kwamba mtaona mkiacha kuenda tena mkamtumia ujumbe, wala sisi tumeacha kuja kwako kwa sababu wewe hutaki kuoa tu mwanamke wako, muoe hivyo hivyo na Ukristo wake.
kisha atubie, asilimu basi. Na kama utamuoa kabla na kama utamuoa ameshasilimu, ni nuru na ala nuru. Kwa hiyo sisi warafiki zako tumeamua kutokuitika, sio mtenge tu kwenye Ramadhani, mtenge na nje ya Ramadhani kwa mtengeni, ikiwa kama mnaona hilo linaweza likamkaribia akaamua kutubia na kurejea katika kosa lake hilo akaoa. Fanyeni hivyo, ndio ushauri wangu.
Naam, na kwa Ramadhani akitualika
Si mko mtenga, iko katika marubuku, msiende.
ndo tunaanza, ndo tuanze hivi.
Anzeni hivi Ramadhani, inaweza sasa mkijua kama itamsaidia fanyeni hivyo.
Naam.
Naam.
Shehe, kingine kama si nimeanza mwanzo, nilikuwa kwenye darsa alafu mwalimu aliyotufundisha mashallah ni kama alijua kama mimi ni mwanafunzi wako, na akasema kuwa huwa tunadiriki darsa pamoja. Lakini shehe, niliyoyapata kule ni maajabu, Allah ndo anayajua
Uliofanya nini?
niliyoyapata kule. Subhana Maliki Kudusi,
Kule wapi? Kwenye darasa lake.
kwenye darasa lake ndiyo.
Sawa.
Naam. Na kwa ushahidi wake alitutuma twende tukatafute elimu, na mimi nikasema elimu sitafuti pangine isipokuwa kwa Sheikh Abdul Hamid, ndo mwalimu wangu. Shehe ametuambia hivi baada ya maswali ya waliokuwa kwenye darsa, maana maswali ilikuwa ni darsa ilichukua masaa mawili, na ametuambia hivi ukishatoa mahari basi mke ni halali.
Halali, halali, yani afaa kuwa halali yako.
Ndi anakuwa ni halali yako.
Manake unaweza kufanya tendo la ndoa.
Ndiyo.
Ushatoa mahari kabla hujaoa.
Ukishamtolea mwanamke mahari ni hivi, mwanaume anaenda kwa mwanamke, unapeleka mahari wale wazazi wake wawili au wazazi wake au familia yake wakikukabidhi ule mwanamke tayari ni halali.
Wakabidhiaje sasa?
Si ndivyo hivyo? Umeenda kwa mwanamke umetoa mahari.
Wakikuozesha. Wakikuozesha. Wakuozesha.
Okay, hawaozeshi. Hiyo haihitaji kabisa, hakuna hiyo. Sheria kwambia ni mengi, ni mengi. Haya, lenye limetushangaza watu wote kwenye darsa mpaka nikaona kama ikawa ni mzozano. Mwanamke tukiwa kwenye hedhi ni ruhusa kufunga.
Amesema hivyo.
Amesema. Tena unamjua shehe. Nimekuja kuona sasa hivi usiku. Unamjua vizuri sana.
Ni ustazi au ni shehe?
Naona wanamuita profesa.
Basi wewe utakuwa ni mpotovu. Wewe ni mpotovu, achana naye. Usiwe unasikia mawaidha yake.
Na kingine shehe, nataka tu nitoe ushauri hapa kwenye darsa na kwa wengine wote na kwenu, hasa hasa mwewe walimu. Kwa kweli shehe, mambo yanakuwa balaa tena moto, watu wanampata ni wengi shehe. Tena niko hapa hapa Ulaya, ana wafuasi kani wafuasi,
Watu wana sasa ushauri
nilivyoona nilivyoshahidilia, ana wafuasi shehe, tena wenye kumkubali.
wenye kumkubali kwa ni mfano wake. Watu wa Ulaya wenye hawana dini. Sasa ni mpotovu. Usimsikize.
Naam.
Kwa mtu anasema kama mtu ni mheza hajui kusoma. Anasema eti kama mtoto mahali mwanamke sio ni mpotovu, sio namsikia. Haijui kumsikia mtu mpotovu.
Nilikuja kujua sasa hivi baadaye, ndio nikasema nikienda kule kwa kuuliza maswali kwa Sheikh Abdul Hamid lazima niwe na jina lake. Sasa jina la mwisho sasa nikasema huyu ule jamaa huyu, huyu ule jamaa huyu. Nikasema la ilaha illallah. Basi la ala utimia. Haya, sikuwa nilipanga. Mimi nijua ni darasa kama darasa mangine, lakini sikutizama msonani mzungumzaji alikuwa ni nani.
Haijuzu kusikia watu waovu, watu wapotofu, haijuzu kuwasikiliza, watakuharibishia dini yako.
Naam. Mm. Mm.
Naam. Wasikilizeni mashehe wa sunna, mashehe
Yeah. Mm.
wako vizuri, mashehe wanafuata kitabu na sunna, ama hao maustazi wadogo wadogo ambao hawakusoma hata, mtu ajui kusoma hata Qur'an, yuko naitizamia asha anakuwa shehe wako.
Mm.
Ni hatari sana. Chama cha ulama, kullu man jalasa julisa lahu, kila mtu akikaa anatoa mawaidha hata kosa wafuasi.
Kimenisikitisha sasa. Darasa lizima alikuwa sawa akisema Mwenyezi Mungu okay, tunajua ni Allah, lakini kila alikuwa akimsema Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alai wasalamu.
Alayhi salam,
Darasa lizima she anasema alai salamu wasalamu, hakuna hata sehemu moja alimsalia Mtume.
alayhi salam. Eti anasemaje?
Kila alikuwa akisema hadithi anasema alai salamu wasalamu, na akimtaja Allah hasemi hata subhana wa taala au azza wa jalla, hata sehemu moja. Na video zenye ziko zilirekodiwa, yani basi ana
Labda alikuwa anasema alayhi salatu wassalam, labda alayhi salatu wassalam.
alai salamu wa salamu,
Yeye anakubalika, yeye anakubalika,
alai salati wa salamu. Labda umeniandikia hapa hivyo, labda hivyo
yeye anakubalika na inakubalika hiyo.
inakubalika,
Na hata ukimsema Allah bila kusema subhanahu wa ta'ala au jalla inakubalika, lakini iko na mapotofu mengi na majanga mengi, usio msikilize.
inakubalika. Na
Na
barakallahu fikum.
wayapo. Kuna mwingine na swali tunaliza. Sawa. Naam. Nini anapandisha? Kuna mwingine anapandisha mkono. Kuna swali la mwandiko. Mwenye anapandisha mkono aulize akaribia.
Nafikiri Naila anasema sawa, tumalize. Juu ameweka ka okay, sio mkono wa kuuliza.
Sasa tumalize.
Naona anasema okay.
Sawa. Basi,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani.
wa alaikum salam.
Ni swali nilikuwa nimeandika kwenye chati lakini naona hakuna mtu wa kulisoma.
Sawa.
Na ilikuwa ni kuhusu kidogo nje ya mada lakini na ndani pia. Ni kuhusu hadith nilikuwa nasikia kuhusu, yani naongelea kuhusu kupita mbele ya mtu mwenye kuwa na swali.
Na
Sheikh Abdurrazak Al-Badri alikuwa anaongelea katika Masjid Al-Nabawi, anawafundisha watu yani uzito wa kupita mbele za mtu wakati kuwa na swali na dhambi zenye anaweza akajitwisha. Alafu hadithi inasema laiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongelea, anasema laiti watu wangelijua huyo uzito wangechagua kushimama miaka 40. So swali langu ni kwa hiyo hadithi ambayo Mtume hakutaja labda dhambi au tuseme tuone, hakusema labda
hadithi kiwango, hakusema kiwango, hakusema miaka 40.
naam kiwango, naam, hakusema kiwango, hakusema labda adhabu zenye zimoemo. Sisi kama Waislamu wenye tunafuata sunna ni lazima tu, yani kidini, ni lazima tutafute dhambi au tunapaswa tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tumeelewa hadithi na madhara yao. Shukran.
Afwan. Hiyo hadithi, swali zuri, hadithi yenyewe lau ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli lawaqafa indahu 40. Hadithi ya Abu Hurairah. Angelijua mwenye kupita mbele ya mtu na sali mabaya na majanga angesimama 40. Hakusema kiwango cha kusimama, hakusema angesimama dakika 40 au saa 40 au siku 40 au wiki 40 au miezi 40 au miaka 40. Hadithi ikisema cha kiwango. Sasa ulama wanasema ala kulli hal, itakapokuwa popote, Ni mtu ajitahadhari kupita mbele ya mtu anasali, hasa hasa ikiwa kama utampita karibu, ukipita karibu yake. Lakini ikiwa kama utampita mbali, akuweka stara, ukampita mbali au ukampita mbele ya stara, hiyo inakubalika. Kwa hiyo ukimpita sehemu mbili inakubalika. Akuweka stara lakini ukapita mbali kule inakubalika, au aliweka stara ukapita nyuma stara inakubalika. Kosa ni wewe kumpita karibu, awe na stara au hana stara. Ukimkutana mtu katika hali usipiti, simama. Na pia watu wajitahidi wasiwe wasalia njiani, kwa sababu ukisalia njiani wewe ndio unakuwa umekosea, sio wale wenye kupita. Kama pale haram pale Madina Maka yatupiaga sana, unakutana mtu anasalia kumlango ambapo watu wanahitaji kutoka kwa zahma, unakuwa ndio umekosea. Lakini pia watu watahadhari kuwapita watu mbele wanapokuwa na sali. Mtume alisema ni jambo lizito sana, wallahu a'lam. Na kitu kingine, maneno ya Mtume swalla salam akishasema ni wewe kukubali, ndo waumini. Innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na. Waumini wakisikia tu Allah amesema, Mtume amesema, wenyewe wanaamini, wawe wameelewa muradi wao hakuelewa. Hao ndio waumini wa kweli. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, hamwezi kuamini mpaka mpelekee magomvi yenu Mtume, kisha akikuhukumieni mkubali na msalimishe. Na masahaba walikuwa wanafanya hivyo. Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, lau taraktum hadha albab linisa, ungeachaga huu mlango ule wa wanawake. Anasema sikuingiaga huu mlango hata kama wanawake wako msikitini. Na inaeleweka kama Mtume alikataza ili usichanganye wanawake. Na sahaba wengine anasema nilikuwa niko nje naingia msikitini nikasikia Mtume anasema kaeni, nikaikaa sikujali, je, ananiambia mimi mtu wa nje au ananiambia watu wa ndani? Na inaonekana alikuwa anaambia kuwa iko wazi kama alikuwa anaambia watu wa ndani, lakini kule kwa kuheshimu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akakaa. Lakini sisi watu wa leo, Mtume akisema tunaanza kuleta falsafa, labda hii hadithi sio sahihi, labda hii hadithi wamekosea wenye wameipokea. Hapo hataki kuchukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni unafiki na uovu. Ukiona mtu katika hali unafiki na uovu. Wallahu almusta'an. Allah tusaidie. Naam.
Naam Sheikh.
Amani baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Naam Sheikh, nataka nakuuliza kuhusu sala kwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba swali kama raaitumuni usalli. Hadithi ikaendelea anasema ya kwamba Imam atakaposema idha qala samia Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd. Swali langu linakuja hapo. Je, kama maamuma hiyo samia Allahu liman hamida ni lazima na wewe kuitamka au tu utapanda kimya mpaka juu useme tu ile rabbana walakal hamd? Sababu mimi kuna sheikh fulani nilimsikia yuko anazungumza hayo masala, anasema hakuna kitendo hata kimoja kwenye sala mtu anakaa kimya, kwa kila kitendo pako kuna adhkari. Akasema ukienda kwenye sajida kuna adhkari, ukitoka kile kikao cha baina ya sajida na pako adhkari utazungumza. Sasa na vile vile kama unatoka kwenye rukuu nani kwenye rukuu unapanda kwa juu, kile ni kitendo kingine ambacho kinapasha kiwe na adhkari. Sasa ndo nikamsikia anasema ya kwamba ni lazima hiyo samia Allahu liman hamida, hata maamuma ni lazima waitamke. Akatoa tena hoja akasema ya kwamba watu kama tukielewa hadithi ambayo Mtume alivyosema, imamu atakaposema samia Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd, yani kwa maana hiyo Faqulu, yani ni nyinyi maamuma ndiyo mtasema rabbana walakal hamd, yani kwa maana ile rabbana walakal hamd yeye imamu haimuhusu, kama tukielewa hadithi hivyo. Basi ndio nilikuwa nikuulize uniweke sawa ni hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alimaanisha vipi? Barakallahu fik.
Sikuelewa vizuri hapo, nasema eti imamu haimuhusu rabbana lakal hamd.
Kwa sababu akisema ile hadithi ya Mtume alivyozungumza, imamu atakaposema sami Allah liman hamida faqulu rabbana walakal hamd, yani faqulu anasema ni kama vile anaambia nyie maimamu ndo nyie maamuma ndio mseme ile rabbana walakal hamd, yani kama vile imamu ile rabbana walakal hamd haimuhusu.
Kwa hiyo na nyinyi sami Allahu liman hamid kwa mujibu wa hadithi haiwahusu.
Naam,
Na nyinyi sasa itakuwa rabbana sami Allahu liman hamida haiwahusu.
ndio.
Ndio hivyo anasema hivyo.
Anasema ya kwamba hii sami Allah liman hamida na nyinyi maamuma yani mnalazimika na nyinyi kuitaja kwa sababu
Lakini sasa akisema hiyo hadithi, akisema kama faqulu rabbana walakal hamd, kwamba rabbana walakal hamd haimuhusu imam, maana yake sasa itakuwa na sami Allahu liman hamida haiwahusu maamuma, kwa sababu Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, fa idha qala sami Allahu liman hamida faqulu, imamu akisema sami Allahu liman hamida, nyinyi ndio mseme rabbana walakal hamd. Kana kwamba Mtume amegawa maneno mawili, imamu ya kwake ni sami Allahu liman hamida na maamuma ya kwao ni rabbana walakal hamd.
Ndio.
Akichukua hiyo hadithi hivyo itakuwa inakataa kauli yake.
Sawa sawa.
Sasa masala kule kuna khilafu, kuna ulama wanasema imamu anasema sami Allahu liman hamida na rabbana walakal hamd, na maamuma anasema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Baadhi ya ulama wanasema hivyo. Kwa hiyo mimi kwa namshangaa sana yeye kusikia anawajibisha maamuma wasisemi anawajibisha maamuma waseme sami Allahu liman hamida, kisha anamkatalia imamu asiseme rabbana walakal hamd. Ulama ambao wanamwajibisha imamu au wanawajibisha maamumu aseme sami Allahu liman hamida, pia wanamwajibisha na imamu aseme rabbana walakal hamd. Na raia wengi wanaona kwamba sami Allahu liman hamida ni imamu tu na rabbana walakal hamdu ni maamuma tu. Lakini mtu pia akifanya yote na kuwa hajakatazwa, ukisema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu maamuma inakubalika, na imamu ukisema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu pia yote inakubaliwa. Wallahu a'lam. Allah ndiye. Masala ya kuna khilafu na kauli za nguvu ambazo zimepigwa sapoti na dalili, ni mpaka nilifungua kitabu sasa nikapiga tena jicho. Nakumbuka zamani nilikuwa nimepasisha hilo na nilikuwa nimemili katika hilo la kusema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd kwa maamuma na imamu. Inahitaji tena nitizame adila na dalili, lakini kwa hivi sasa wakati umeishia. Muhsin,
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Shekhe, mimi nilikuwa na swali katika sala. En fait, pako mtu nimemsikia anahamasisha anasema kama ikiwa mtu hajahifadhi Qur'ani anaweza akaswali anatumia zile traduction zile wanaita aje zile vitabu vya Qur'ani viko na Kifaransa, sasa wana traduire pale
Unamaanisha tafsiri?
tafsiri. Naam, anasema watu wanaweza wakaswali wanatumikisha tafsiri.
Anasema Kifaransa.
Jua alikuwa anawaambia Wafaransa hivyo. Sasa nikasema ili sija acha niulize kwanza.
Sio kweli, wewe anasema uongo. Anasema uongo. Kisoma Qur'an kinyume na Kiarabu swala yako ikubaliki. Ibn Taymiyyah ndio amenukua masala vizuri sana, akasema eti ulamaa wamekariri kwamba kusoma walikariri kwamba katika swala pako adhkar tofauti, pako zile adhkaru alwajiba, ile adhkari ambazo ni wajibu, zile mtu unazisoma kwa Kiarabu, mathalan sura al-Fatiha na sura kwenye Qur'an, hiyo ni kwa unasoma kwa Kiarabu. Na pako zile adhkar ambazo zimepangiliwa za ndani ya swala kama subhana bil a'la, subhana bil azim, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, kauli sahihi unasoma kwa Kiarabu. Wakatofautiana ulama sasa kuhusu dua yako wewe ndani ya swala, kuomba dua yako kwenye sija, mfano kwenye kwa kinyume na Kiarabu au kwenye tahiyat kinyume na Kiarabu. Ibn Taymiyyah akasema rajih katika khilafu ya ulama ni kusoma pia Kiarabu. Kwa hiyo zile sura al-Fatiha au kusoma kinyume na Kiarabu, hiyo kauli ni marjuha, haina nguvu hata kidogo. Na
Naam, na swali lingine Sheikh. Katika sala ya tarawih kama jinsi ulivyosema mwaka jana na mwaka ulisema kama ni vizuri pakiwa Qur'ani nyingi. Sasa tunaswali. Sasa sisi huwa tunaswalia nyumbani, tuko na kakundi kidogo, tunajitahidi kufanya juzu limoja, lakini huwa imamu wetu anasoma mbio mbio, yani anasoma kwa speed. Sasa sijui kama hapo inakuwa sio vizuri ama
inakuwa sio vizuri, sio vizuri asisome kwa speed sana, aweke kila azipe hukumu zile hukumu ambazo zimepangiliwa za Qur'an, kila kitu kipe hukumu yake, akaze mimu yenye shadda, nuni yenye shadda, sio kiasi kikubwa, lakini akaze kiasi fulani, na madu almuttasil, madu almuttasil aipe haki yake harakati 4, madu munfasil aipe harakati 2, na madu lazim aipe harakati 6. Wala dhalli, asema wala dhalli, wala dhalli, alif lam, si ndivyo. Cha muhimu sio kumaliza Qur'an sana, cha muhimu sana sio kumaliza Qur'an, lakini cha muhimu ni kuizingatia ile Qur'an. Kwa hiyo msome Qur'an muimalize na papo kuipeleka taratibu na kuizingatia. Kwa hiyo tuko na watu wawili, mmoja alimaliza Qur'an kwa kukimbia na mwingine hakumaliza Qur'an kwa taratibu. Huyu mwenye kumaliza Qur'an kwa taratibu ni bora kuliko alimaliza Qur'an kwa kukimbia. Kwa hiyo sio kukimbia, sio malengo kukimbia, malengo ni ile Qur'an muisome yote, muizingatie na iingize imani. Unaona? Hata kama hamjui Kiarabu, kuna sehemu itafikia mtazisikia na mtasikia jinsi imamu anasoma kwa utulivu na maneno ya Allah yanasoma vizuri, itaingia za imani, imamu atahuzunika na nyinyi mtasikia huzuni. Hivyo ndio jinsi inavyotakikana katika haya usiku wa Ramadhani. Lakini kuna kitu cha muhimu malize. Usiku ya imani, anasoma usiku wa kukimbizana. Kwa hiyo asifanye hivyo imamu, mshauri abadilishe, aende taratibu.
Naam, shukran.
Afwan. Mikono imekuwa mingi.
Kuna swali la mama yetu Mama Ibrahimu ameandika, na ndo wa mwisho.
Wa mwisho, sawa, leta swali la mwisho.
Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi leo sikuweza kwenda kusali tarawe masjid. Nikamwambia kijana wangu ashike mashafu atizame, vipi hapo ni sawa?
Inajuzu. Aisha alikuwa na nani na mtumwa wake aitwa Kuraibe, alikuwa anamsalisha Aisha nyumbani. Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu. Yeye alikuwa kuhifadhi Qur'an, akawa anamsalisha, anashika mushafu. Kwa hiyo kama mtoto wake anajua Qur'an kwa kutizamia, akamsalisha juzu nzima kwa kutizamia, safi kabisa. Bali nyumbani kwako mkiwa mko na nafasi ya kusoma Qur'ani nyingi, mathalan mnaweza mkasali juzu, lakini msikitini hawasali juzu vizuri, salini nyumbani ambapo mtasali Qur'ani nyingi juzu kuliko kwenda msikitini.
Kwa hiyo kwenye tarawih cha muhimu sana Qur'ani nyingi ya utaratibu ya kuongeza khushu. Na ndio maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale watu walikuwa hawajui Qur'ani, walikuwa na tafuta watu wenye watasomesha Qur'ani nyingi. Watu wakawa wanaingia msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtafuta Ubay ibn Ka'b, kile kipindi ambacho Mtume alikuwa hasalishi tena tarawih kuogopa sio ni faradhi. Wakawa wanamfuata Ubay msikitini anawasalisha Qur'ani nyingi, wanawake kwa watoto watoka majumbani kwao. Kwa hiyo mtu anahitajika kwenye tarawih kutafuta mtu atasomesha Qur'ani nyingi, hata kama ni kwa kumuitisha mtu akusalishie nyumbani, kama msikitini haiwezekani, na yenyewe inakubalika, inahitajika sana. Na watu wawili na nakusha mkono, karibuni.
Umutiba mnachule wa muksini.
Alayhi salam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Ya, maswali yangu mawili. Swali langu la kwanza ni kuhusu hizo ndoa wakakazi wanawake ambao sio Waislamu. Na si hapa tulikuwa na ndoa hivyo hivyo ya kaka yetu ambaye tumetoka naye nchi moja, kafunga ndoa na mwanamke ambaye sio Muislamu. Tumeenda msikitini kwenda kumpa support, wamefunga ndoa msikitini. Baada ya ndoa anakuja kwamba ile ndoa yeye kwake anahesabia kama hajafunga ndoa kwa sababu sio Muislamu bado. Wakawa wameamua kwenda kuita pasta, hawakwenda kanisani, alienda akamuita pasta, wakaja nyumbani sasa akawafungia ndoa ya Kikristo ili kwamba na yeye ile ndoa ilifungwa msikitini ya mume.
Ya msikitini ya mume, ya kanisani ya mke haikubaliki. Ndoa ni moja, ile ndoa ya msikitini inatosha. Na yule mwanamke kama ni si Muislamu, baba yake anaweza kuwa ni walii wake, baba yake ambaye si Muislamu. Na kama hatakuwa na walii, shehe akichukua nafasi ni sawa. Watu wanadhania kama mwenye kuungisha ndoa ni shehe na pasta. Mwenye kuungisha ndoa ni muhusika wa mwanamke. Basi tuishie hapo leo, tutaendelea na kesho. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.